Asante sana mpenzi mtazamaji na karibu kutoka kwa mapumziko. Hii leo tuko hapa Machakos ambapo tutapata fursa ya kuongea na wananchi watuelezee maoni yao kuhusu venye wamejiandaa katika huu msimu wa Krismasi. Wacha tusikie kutoka kwa wananchi. Karibu, naanza na jina.
Kwa majina naitwa David Musungu, mkazi wa hapa Machakos. Hii Christmas naona maisha imekuwa ngumu. Juu ukiangalia sekta ya transport iko chini, ndo tunajuanga tukiona magari inapita kwa barabara tunajua sherehe zitakuwa. Huku sidhani kama sherehe zitakuwa kama awali. Huku ni kubaya na sidhani kama kwa saidi yangu sioni ni kama nitasherekea kama hizo miaka za kitambo. Maisha imekuwa ngumu, imekuwa ngumu sana.
Anza na majina na utupatie maoni yako. Karibu naangalia kamera.
Kwa majina yangu naitwa Alois Nyang'ana, mkaaji wa Machakos na mfanyabiashara wa hii tauni. Niseme tu kwa ufupi kwamba maisha saizi vile hiko hakuna ja kusherekea hii Krismasi. Manake watu wanafanya mambo ya kupeleka watoto shule na mambo zingine serious, lakini mambo ya sherehe na mbwembwe za Krismasi ni kama ni mambo yenye si ya muhimu kwa sasa, kwa sababu watu hawana pesa.
Naam, Nimrod, hawa ni wenyeji kutoka
Naam, asante sana. Tumerejea hewani. Mwenzetu Enoch Musui alikuwa anazungumza na wananchi kidogo, nafikiri tumepoteza mawasiliano naye. Alikuwa na wananchi karibu na kaunti akiwa kaunti ya Machakos. Tuko na mpiga picha wangu, nafikiri sasa hivi kitoweo cha wakazi wa Borana kinaendelea. Nafikiri Robert, upande wa kushoto tulikuwa tumeonyesha baadhi ya vinywaji ambavyo watu wanaweza kutumia. Chef Nyamai, tumebakia na dakika chache tu za kumalizia malizia. Tueleze tuko kwenye nini, manake naona kuna maharagwe hapa, naona kuna tamata zinakaangwa pale pamoja na mboga za kienyeji, halafu kuna viazi tamu.
Ndio. Ndio.
Naam.
Sasa hii ndio ile chakula ya Wataita ambayo tutamalizia baadaye, lakini kwa sasa tunatengeneza fike.
Naam. Aha. Aha. Naam. Aha.
Hii ni maharagwe, tumekaanga maharagwe Fike, Fike, fike.
Unasema pike. Fike, fike. Aha.
So amekaanga maharagwe, sasa anaongeza hiyo mboga za majani spinach, alafu ataongeza maji ikichemuka.
Aha. Mhm. Naam.
Sasa tunapika kama sima ama ugali, inashikana pamoja.
Ah, kwa hivyo iwe ishikane kabisa eh?
Alafu pande ile ingine ndio tunakaanga hiyo liseveve, ile mboga ya kienyeji, kwa sababu nyama zetu zote ziko tayari.
Naam. Yeah, ile mboga ya kienyeji ile. Aha. Naam.
Sasa nafikiri tunaenda tukimalizia malizia.
Ukimalizia hamna tatizo.
Ndio.
Sasa kama hii umeniambia inaweza kuliwa hivi hivi tu bila hata mboga, bila pengine nyama kwa sababu lakini hii naona ni vitamin na protein.
Iko na mboga iko. Okay, unajua vyakula vya kienyeji kawaida huwa ni mchanganyiko, na utapata vyakula vingi sana vya Kiafrika hasa vya Kikenya, ni kwamba nyingi ni ile mchanganyiko, kwa sababu kama ukienda kwa Wataita, apart from hii chakula tumeonyesha ya ukunu, kuna vyakula vingine ambavyo sasa pia hivyo navyo ambavyo ni pia ni hiyo mchanganyiko.
Vyakula vya kiasili saa nyingine inakuwa vigumu kuchanganya. Naam. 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 Aha. Naam. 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 Naam.
Tukienda kule sehemu za kwetu kuna kitu kama chishombo, of which chishombo is cassava and also beans mashed, inapondwa tu.
Naam. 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 Imechanganywa pamoja. Mm.
Yeah, so utapata vyakula vingi. Hakuwa wazee wetu wa zamani hawakuwa ni ile wako na ile mambo ya kukaanga ama utapata kila kitu ni ile unaweza sema okay, comprehensive.
Mhm. Mhm. Naam. Comprehensive bila shaka.
Yeah, comprehensive.
Hii umesema ni viazi tamu.
Hii ni viazi tamu ambayo sasa tutaongeza ile black beans ambazo ni njahi, zile ambazo zimewekwa kwa maji zikameza meza maji alafu zikaambuliwa.
Naam. Jahi. Mebambu. Aha. Aha.
So wakati baada ya kuambuliwa sasa ni kuchemsha, alafu sasa tunachanganya pamoja.
Na ile ni kuchemsha tu. Kwa hivyo haika.
Bado still ni hiyo kuponda tu, tunaponda pamoja.
Naam.
Pande ile ingine sasa hiyo ni hiyo nyama choma ambayo ni ya Wamasai ambayo sasa hiyo iko tayari.
Naam. Hiyo iko tayari. Robert Karuga, hebu wafanye watu wamezemeze mate pale kwa gallery kidogo.
So saa hii ni kungojea mboga na hiyo na
Hiyo nyama ya kuvutia.
So yeah. So hapa ni kumalizia nyama iko tayari.
Nyama hii inafoka moshi, kwa hivyo iko moto, iko tamu sana hii.
Hiyo iko moto kwa sababu hapa kuna moto inaendelea Kuiva polepole, lakini kwa saa hii mahali imefika.
Naam. Naam. Ah, bila shaka. Walaji wako nawaona walaji wako. Halafu kuna sehemu moja ambapo nafikiri maandalizi yakishakamilika hapa jikoni, mapishi na kadhalika, lazima kufanywa maandalizi ambayo mtu anaweza kupata katika sehemu anakwenda kuburudika, kwenda kupata chakula na kadhalika, sivyo?
Karibuni sana. Ndio. Ndio, baada ya kumaliza, tukimaliza kupika sasa, kuna hii ambayo sasa tumeweka hapa.
Naam.
Sana sana hii ni style ambayo huwa tunasema ni self service, ile we mwenyewe unaweza jiserve.
Naam. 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 Nitamuuliza Madam Grace aje atufungulie tuangalie naye. Zunguka kwa upande ule wa nyuma tafadhali.
So kama hii tunangojea ile sasa kiive, lakini hapa kuna ile nyama ambayo iko tayari.
Naam. Kile chakula kiive alafu tutie. Na kawaida mnatia maji ya moto. Ile alia ile ambayo ilichanganya. We, inapendeza kweli kweli.
Yeah. Hapa napo kuna hiyo musukui, hii zote ni musukui. So actually tunangojea zile ambazo sasa zinaendelea ndio tutaweka hapa.
Ambayo ilikuwa imetayarishwa. Naam.
So wakati mwingi hasa wakati kama huu wakati wa Krismasi na mwaka mpya, watu huwa wanapenda kukula chakula, kujiachilia.
Naam. Naam. Naam.
Ile kitu sisi tumejaribu ku insist ni kwamba at least wawe wanakula vyakula vya Kikenya.
Naam.
Tuache kwenda vyakula vya nje and na vyetu viko hapa ambavyo viko na nguvu.
Naam. Naam. Wajua, jana nilikuwa na wangwana wengine wakawa wanasema wanaililia serikali kwamba msimu wa Krismasi iwapunguzie wananchi gharama, ipunguze kwa mfano nauli, ihakikishe nauli inapungua na ihakikishe kwamba pia nini mafuta ya kusafiria pia yanapungua. Sasa sijui hapa, maanake ni mazoea hotelini wakati wa msimu wa Krismasi utakuta bei nazo zinabadilika, zinakwenda juu kabisa. Tunatumai kwamba na nyie pia mtafikiria wateja, sio nyinyi tu pale mlipo, bali pia wapishi katika sehemu nyingine vile vile kuweza kufikiria mteja mfuko wake uko namna gani. Maana ni wengi nafikiri msimu wa Krismasi wangependa kujumuika na jamii zao. Kwa hivyo mtazamaji, ndivyo hali ilivyo. Wenzangu hapa bado wanaendelea kuburudika, lakini pole pole, hawataki kutuonyesha sahani zao zimekwisha tayari kikazi lakini msijali, hamtaambiwa muoshe vyombo, ngemaliza tu vizuri tu, mambo shwari. Lakini kama unavyoona ni baadhi ya maandalizi ambayo pengine kwa yote tu ambaye mngependa kuwa katika masuala ya Krismasi kusherehekea, manake msimu umeanza rasmi. Tuweze kujikumbusha pamoja na jamii zetu jinsi tulivyokuwa tukisherehekea zamani, manake kadri misimu inavyokwenda iposa nasi tunazidi kujisahau, mtu anajikuta kiupweke na kadhalika. Kwa hivyo ndio maandalizi yamekuwepo. Tunasema shukrani za dhati sana kwa Bwana Peter Mwindi, afisa mkuu mtendaji KUC, vile vile Madam Grace Mulongo, asante sana bwana chef wetu Bwana Nyamai. Kuna wadada zangu hapa wanasema walikuwa wanataka asikie sauti yake mmoja tu. Yupi yule ambaye alikuwa anataka atoe sauti? Unapika nini saizi?
Napika mboga ya kienyeji, liseveve imechanganywa na terere na kuna mboga mingi kienyeji, mboga za kienyeji.
Haya, sasa you can put everything.
Haya, tuma salamu ya Krismasi mbio mbio.
Nataka kusalimia mamangu ako nyumbani na dada yangu na ndugu yangu na pia babangu.
Asante sana. Usitume tu WhatsApp peke yake, uende ukawatembelee pia. Haya, unaona sasa. Nafikiri Chef Nyamawi hapa sasa ndivyo uliokuwa ukitueleza kwamba viazi tamu sasa hivi vinapondwa pondwa.
Sasa saa hii wana
Vinapondwa pondwa, alafu umesema utatia black beans hapo ndio kazi iweze kuisha.
yes, black beans hiyo ni ukunu, ni chakula ya kutoka kule kwa dada zetu wa Taita.
Naam. Bila shaka. Haya. Nafikiri walaji waonjaji watakuwa wengi, vingine vitawekwa katika vyombo vya thamani. Kwa hivyo sisi hapa hatuna budi ila kukuaga, manake muda pia nao umetupa kisogo. Sima pale kidogo inaanza kutengenezwa, manake kuna nyama za kupendeza tu. Kwa hivyo ndio hali ilivyo katika masuala ya Krismasi. Kwa hivyo hii inaongezwa na sima, unga wa sima pamoja na ninino, maharagwe yale yalikuwa yamepondwa pondwa. Kwa hivyo ni kitoweo chakula kizima hiki. Nafikiri ukila usingizi moja kwa moja, moja kwa moja. Tamwacha mwelekezi wangu Karo aje akionje hichi chakula pamoja na Miswale Zingizi na Faiza wakiwa wako pamoja. Sijui kama Jamila Mohamed atakuwa yuko karibu, Mashirima Kapombe pia na Yusuf. Yusuf ni sima imechanganywa na maharagwe ya kupondwa na mboga spinach. Kwa wakazi wa Borana. Nafikiri Yusuf Lakicha pia yuko hapa, hesabu yake tumemwekea. Naam. Haya, basi tunamalizia kwa kuonyesha tu sehemu ambapo huwa tunaweka vinywaji kama alivyokuwa akizungumzia Madam Grace.
Kama ilivyo desturi katika sehemu za burudani, huwezi kukosa sehemu za kuwa na burudani, kinywaji, kulainisha koo baada ya kula, sivyo? Asante sana Madam Grace. Nasema shukrani mtazamaji, shukrani kwa kutazama. Bila shaka tutafanya kazi hii nafikiri wiki ijayo kabla ya kwenda mapumzikoni kirasmi kwa sababu ya likizo ya Krismasi. Kwa hivyo wiki ijayo Maulana akipenda tutakuwa tunaonyesha kuhusu masuala ya mapambo ya Krismasi. Mara nyingine tumejisahau katika hata kutuma kadi za Krismasi, kupeana zawadi na kadhalika. Nafikiri vyema msimu huu tuweze kukumbushana kuhusiana na jinsi ya kuangaliana na kujaliana kwa sababu ya shughuli za Krismasi. Kwa hivyo Mungu akijalia, wiki ijayo tutakuwa tunazungumzia mapambo mazima tu ya kuambatana na masuala ya Krismasi. Tunasema asante kwa kutazama, hadi wakati mwingine, mchana mwema.